Welcome to East Afrika Speaks. My name is Mike. On this channel, we highlight East Africa through cultural videos, in-person interviews with locals, as well as hear the experience from diasporans within the region, as well as other expats. Please follow us for weekly uploads, and yeah, let's get into the video. Mimi sijui inawezekana kueleza kidogo labda kuhusu utamaduni wa Chagga hapa mkoa wa Kilimanjaro.
Ndiyo, utamaduni wa Mchaga hapa Kilimanjaro mwanzo kabisa ulikuwa na umeshamiri kwa sababu jamii, ndugu wale jamii walikuwa na umoja wa kuwa pamoja, kukumbushana mambo ya asili, ikiwa kuonyesha kwamba ni kwa nini sisi tumezaliwa huku na kwa nini tumekuwa tofauti kidogo na Wapare na Wamasai, kwa sababu Wamasai ni jamii iliyotoka chini ya mlima Kilimanjaro. Ndio. Kwa hiyo sasa kadri ulimwengu unavyokwenda, haya mambo yameenda yakipungua, ule ukaribu umeenda ukipungua. Unakuta mfano familia moja ilikuwa na watoto 10.
10.
10, baba anakuwa na watoto 10.
Ah,
Kwa hiyo wale watoto, mwingine anakaa kwa mjomba, mwingine anakaa kwa shangazi, ile mwingiliano unaleta umoja. Sasa tamaduni zile zilivyoenda zikipungua, tukapokea kidogo hizi za magharibi, ikawa sasa watu wanakuwa na uzao mchache, kukawa na mpango wa uzazi.
Ah, okay.
Mpango wa uzazi ukapunguza. Nsachi mimi nina watoto wanne, lakini baba yangu alikuwa na watoto tisa. Ndio. Sasa ile kidogo inabidi watoto wanne nakumbatia mimi, hawezi kwenda kwa shangazi au nani, ile utamaduni unaenda ukirudi. Ndio. Kwa sababu hakuna mwingiliano tena mkubwa. Ndio. Ndio. Kwa hiyo imetufanya kidogo, japokuwa utamaduni bado upo kwa uchache, lakini sio kama ilivyokuwa zamani miaka ya 78. Ndio.
So vitu vimebadilisha kidogo.
Ndio.
Tangu ukiwa mdogo.
Ndio.
Ah, sawa.
Imebadilika kidogo.
Na Moshi kama mji, kwa maoni wako unadhani tangu miaka 20 iliyopita kuna mabadiliko kubwa au ndogo?
Moshi
Labda wa kama muuzaji wa duka, wa majengo, wa wageni hapa, wa kitu kama haya.
Kuna mabadiliko makubwa sana. Kwa sababu miaka ya nyuma kwanza ilikuwa hata ukitaka kupiga picha huko kule kijijini unapiga picha, unapata picha baada ya miezi 2.
Ah, miezi 2.
Ndio. Foto anakupiga, anakusanya, anakaa miezi 2. Ndio unapata. Sasa maduka pia kulikuwa na maduka tu yanaitwa RTC ya vyama vya ushirika. Mtu binafsi alikuwa hakuna duka. Kwa hiyo mnaenda kupata huduma sehemu ambayo ni ya vyama vya ushirika au serikalini. Ndio. Kwa hiyo sasa mabadiliko yametokea na watu walikuwa ni wachache pia. Kwa sababu huku tunakopita ilikuwa ni vinyumba vidogo tu, watu wapo wadogo wachache. Unaweza kumuona mtu ukajua yule ni fulani, yule ni fulani. Kwa hiyo mwingiliano ulikuwa ni mdogo, mashule yalikuwa ni machache, makanisa yalikuwa ni machache. Huduma kama hizi hapa, tuseme hili soko halina zaidi ya miaka 10 toka limeanzishwa. Palikuwa ni eneo lipo tu. Sasa unaona limekuwa ni soko, watu wamekuwa ni wengi na mji wa Moshi umepanuka. Na kwa ninavyoona watu wa Moshi kidogo ni wakarimu, pia wanapenda sana kuona wageni. Ndio maana ukikuta hata unapita kama hawakufahamu, hata watoto wadogo wanafurahia, wanasema jambo jambo. Ni wakarimu. Ndio. Ndio. Hili ni soko la Mbuyuni ambayo ni soko la kawaida.
Ndio. Unaweza pata mboga mboga, ndizi, viazi, nyanya, vitunguu, nguo, sukari, matunda, tikiti, hoho, kila kitu unaweza kupata, na vinatoka shamba moja kwa moja vinakuja hapa kila siku asubuhi.
Ah, kila siku.
Ndio.
Soko la Mbuyuni.
Soko la Mbuyuni.
Ah, sawa.
Ndio. Zamani hii soko ilikuwa ni klabu ya wazee.
Ah,
Ndio to, kila mtu analeta pombe yake ya asili, mbwege, denge, wanakuja wanauza, kila mtu anakaa, yule mwenye kunywa denge anaenda kwenye denge.
Ah, okay.
Ndio.
Sawa. Wewe unaenda kucheza kidogo siku hizi hapo klabu?
Hapana, siku hizi imebadilika, imekuwa ni ile night club, hakuna tena ile ya asili.
Ah, okay. Ah, okay.
Ndio.
Haina shida, haina shida.
Sawa sawa.